Babiri amakhuwa kano. Ulire. Shenyala okhwikhola nomba okhukata, lakini omukhana uno toto yamala lwandamulola mara ya kwanza ndamanya mpaka emulole khandi mukamba. Omukhana Nyasaye yamukasa obulayi, embara yabukula tsinyanga tsibiri, isura, omubiri neshichopi, natsekha amatsayi kanyiririkha tsa mubiri. Ndenya.
Lakini sasa venye uli earn hiyo do inakaa kwa
Ukiwa na kitu, i appreciate, value it. Hiyo ndio kitu ya kwanza. The good vibe about someone. Lakini kikikuwa bad vibe.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful day mazee. Na leo mazee tukusema thank you for another day. As always, positive moment. Story. Leo tunataka kupiga quick fast. Eh? Kwanza I hope mmesubscribe Positivity Stories pale YouTube. Eh? Na pia tuko Twitter, tuko Facebook, tuko Insta, tuko TikTok. Na tuna appreciate the numbers mazee. Tunaona wase wana join, numbers zina improve day by day, na tunasema asanti sana. Yeah, wazee, leo siku ingine tunataka kushare ka moment. Na leo ka moment ni ka simple na ka short. Na ni ku encourage. Leo tuna encourage. Na leo nataka kubonga juu ya applying Kaizen in your life. Applying Kaizen in your life. So Kaizen ni nini? Acha tuanzie hapo. Kaizen ni word fulani imetoka huko hivyo Japan. Na hii word basically ni words mbili zimewekwa pamoja. Word ya kwanza ni kai na word ya pili ni zen. So kai inamaanisha good na zen inamaanisha change. So hapa tunabonga juu ya applying good change to your life. Applying good change to your life. Na hapa hivi basically tunasema nini? Yaani unataka kutoka point A uende point Z. Hatukwambii ruka, eh? Tunakwambia take minimal steps, take step B, C, D, E, F mpaka ufike Z. So fanya pole pole mpaka ufike. Improve kitu moja leo, ingine kesho, ingine kesho kutwa, ukizidi na eventually utawahi, eventually utatoboa. Applying Kaizen in our lives. As in, take small little improvement steps daily. Ukizidi na uzidi na uzidi, na mwishowe utatoboa. Usikuwe na haraka, usikuwe na pupa. Take those small steps. Juu hizo small steps ndo zitafanya path yako ikuwe smooth, iflow. Lakini ukiruka kutoka hapo uende pale, utaruka step hapo yenye itakusumbua later on in life. So small improvement steps daily mpaka utoboe. Hiyo ndo message ya leo. Applying Kaizen in our lives. Yeah. So cheki, nataka kuwapatia example moja mbili. Acha nianze na mimi. Story ya kuwapatia juu ya hii story ya Kaizen. So a few years ago nilipata psyche ya kufanya ngoma. Na nikaanza kupiga mistari tu pale hivyo mtaani. Nde, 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 napiga, najaribu, najaribu, najaribu. So napiga nikitaka kuimba, lakini najua si rahisi, but I kept doing it. Alafu nika get chance ya kwenda CAMPO. Kwenda CAMPO, unajua kuna hiyo exposure, una meet wase wengine wengi wenye wako na the same goal, the same dream. Na nilikuwa na rap. So kwa hiyo kurap mazee, CAMPO kulikuwa na marap battle. So nikasema wacha nijipeleke nionekane naweza. Sasa niko huko mazee, hey, nikapewa battle na msee fulani aitwa Mwafrika. Nilikuwa nimemsikia sikia, so nilikuwa najua huyu msee ni mnoma. Lakini nikasema kwani si wameniweka ni battle na yeye, nikaingia hapo hivyo.
Na wakasema coin toss, Mwafrika anze. Maze akani battle, akanibash, akanichapa, maze akaniambia kichwa yangu inakaa waru, nini nini. Alinitukana tukana hapo hivyo. Lakini haidhuru. Pia mimi nikarespond, nikampa 1 2 1 2 1 2. Nikaona crowd ime clap clap. Nikasema okay. At the end of the day alinichapa kwa hiyo battle, lakini the fact that mistari zangu kadhaa zilikubalika, nikasema yenyewe siko mbaya sana. So nikazidi kupiga mistari. In that process nikamit na maboy wangu wawili, Smooth na Simple, tukasema tupige haka kakitu, tukaform group, tukajiita Pamoja. Tukasema tupeleke mademo huku nje, na Smooth alikuwa anajua kuimba, akaimba, tukarap, tukapiga demo, tukarecord pale kwa cassette. After kupiga demo tukasema tupeleke out, tukasema tupeleke Ogopa, tusiogope, tupeleke Ogopa. Ogopa DJ Luki, big up. Tukapelekea Luki. Luki akatucall after a few days akasema hii ngoma yenu ina potential, kamini tuone kama tunaweza work on it. Tukaenda tukapiga na Luki hapo kwa mtaani, tukapiga, akasema hii kitu ni kali sana, wacha sasa tupange studio time. Akatu advise fanyeni hivi na hivi, mkuje studio. Tukaenda studio tukapiga ngoma yetu ilikuwa inaitwa Unania,
Mazi unanipandisia vile unanikaribia, kwani ninaona unania, hebu basi karibia. Mazi unanipandisia vile unanitingishia, kwani ninaona unania, hebu basi karibia.
Eyo, eyo, easy easy zazi zazi zaza. Manzi na kucheki na wani bamba. Ukidondosa na baki nimeloba, kukunoki nimenoki na sio mzaha. Baby boo, hebu songea hapa nikushow vile jaro zako zani bamba. Kwangu mimi wewe nakupa tiki pamoja na mapenzi tele kama vile Niki. Your eyes, your smile make you look pretty. Sexy body and you do dress jiggy. Na kucheki hivi na nina feel dizzy. I look at your lips, wanna get kissy kissy. Make me feel hi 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 hey kama misi. Na mimi kukuacha we kweli si rahisi, yeah.
Mazi unanipandisia vile unanikaribia, kwani ninaona unania.
and it was a huge success. But what am I telling you through that journey ni continuously improvement. Mimi nilikuwa naandika mistari pale mtaani. Hiyo ilikuwa 1997 98 huko. Nikapiga piga hizo mistari, nikaenda CAMPO, nika battle na Mwafrika, tukaanza kupiga ma freestyle shows hapa na pale, tuna perform wasee pale CAMPO. Through that tuka get better, tuka build confidence. Wewe tulienda kwa Lucas pia akatuambia nyi wasee mnaweza, tukazidi. Tukapiga hiyo Unania, ika blow up, and it was such an awesome journey. So hata mimi niliapplying Kaizen. Niliapplying Kaizen nikisema nataka kuwa the best rapper. I want to kuwa na mistari kali. Zingine nilikuwa nachapa hata watu wananicheka wananiambia hayo mstari iko mbaya. Hata nilikuwa na kwa group fulani ilikuwa inaitwa Audio Kusini. Unapiga mistari because those guys were very good lyricists. Unaandika mistari zako anakuambia, ah bro, hapo hapo hapana, hapo hapa change hapa uflow hivi ama andika hivi. Yeah, and you see hizo changes zikafanya nikaanza kuwa mnoma. Kuna ngoma tumefanya ya Audio Kusini inaitwa Hustle Up. Hiyo verse yangu I wrote it with so much passion, but there are so many lines in that verse zenye nimechange guided by Cactus yenye imesaidia sana, ikafanya hiyo verse mi kwa nimeivalue sana, one of my best verses ever.
Hustle, sky is the limit, so we aim for the maximum.
Nimekuwa nikihustle hadi nimefika hapa na bado nitahustle, sijafika napotaka. Nimepitia milima na mabonde na bado niko kidokezo kamdoe. Nimepata na pia nimepoteza, karibu kuanguka lakini ni kuteleza. Back on my two, nimesimama mlodhani nimekwisha. Poleni sana. Jina ni kubwa SHY KKCC, nimefufuka YLI. Nikiwa na QC na Kak True Soldiers tuna take over, noma move over. Haters ni wengi na nimezoea ka mbu na spray na bado wameponea. Nimekubali wako na uheta wao na bado wanipa moto kuingiza mathao.
Get your hustle up, son, get your hustle up. Get your hustle up, son, get your hustle up. Get your hustle up, time to move a muscle. Sky is the limit, so we aim for the maximum.
Sababu niliguidiwa, nili apply Kaizen to make it better. I applied good change to make that verse better, unaona? Na venye nilikuwa na rap time nilikuwa Pamoja na Ogopa, Na time nilikuwa Audio Kusini, two different guys. Nilikuwa mistari zangu huko nina feel zilikuwa bado hazijashika. Huku sana niko na wase wenye wako kando yangu ni wenye ni lyricist. So it made me improve my writing. So Kaizen ni kitu una apply kwa life yako in everything. Kama ni chuo, improve. Kama unapata 350 leo, try upate 370 kesho. Try upate so 4 kesho. Unapatanga C saizi, try usonge B minus. Try usonge B plus. Hivyo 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 hivyo. Uta improve, utafika hiyo A. It's the same thing with everything in life. Unataka kuwa musician, unataka kuwa nini, whatever you want to do in life, apply Kaizen. Unataka kucheza ball, apply Kaizen, and trust me, hiyo small progressive change, hiyo small progressive change yenye una apply itafika. So Kaizen ni kusema improve your life every single day, step at a time, and eventually utafika pale juu. Hiyo ndo message ya leo mazee. Improve gradually, slowly improve yourself. Good change every day na utafika penye unataka kufika. You'll get to the ultimate level juu umekuwa ukiapply small changes that improve you every day. So tafadhali tu apply Kaizen kwa life zetu. Na sikudanganyi, tutatoboa. We will get better. We will be the best by applying Kaizen. But it takes time, It takes patience and it takes effort and consistency. Na tutatoboa. So improve pole pole. Progress is a slow process. Nimewambia hiyo story kwa story ya Khaligraph Jones na Octopizzo. Progress is a slow process. But hiyo sasa ndo Kaizen. Apply small changes every day, gradually. Keep applying those changes gradually. Na eventually utatoboa. Trust you me. Kaizen is something I'm encouraging everyone to do in their lives. Na tutatoboa pamoja. Vipi? Mazee nitakafungia hapo. God bless. Endeni mu apply Kaizen and I know things will get better. Despite all the hardships, things will get better. Ama vipi? Please subscribe Positivity Stories pale YouTube na utufollow kwa pages zetu zote za social media. Tuta appreciate sana, tubonge. Ama vipi? God bless. Nimekafunga. Positivity always. Peace out.